Was totally crippled.
Alikuwa kiwete kweli kweli,
And the Lord raised him from the soil at Kaptembwa, I still remember.
naye Bwana akamwinua kutoka kwa mchanga kule Kaptembwa, bado nakumbuka.
And the foot, the Lord left a mark on the right foot.
Naye Bwana akaweka alama katika mguu wake wa kulia.
Just like the prophecy I gave before his healing, that he will walk on the grass like that. The foot was facing up. Now this is amazing to me.
Sasa hii yashangaza kwangu,
The foot has improved.
mguu huo umeendelea vizuri, sasa haswa unakanyaga chini.
He's actually now stepping down. That is amazing.
Hiyo yashangaza.
The Lord continued healing the boy and put back the foot
Bwana aliendelea kumponya huyo mvulana na kurudisha mguu,
so that the right side steps on the soil now.
ili kwamba nyayo sasa inaweza kukanyaga chini.
Hallelujah.
Haleluya!
On the name of the Lord and be saved. Crippled babies walking around.
Watoto viwete wakitembea wakitembea wakizunguka,
So crippled babies balancing, balancing.
watoto viwete wakijisawazisha wakati wa kupendeza.
Beautiful moment. I tell you, the blood is flowing. This is an awesome time.
He was a cripple for 1 year. He was brought to the Joint Healing Service through the Jesus is Lord Radio.
Sasa wakati Bwana alikuguza, ulijuaje umeguzwa ukasimama? Ulihisi vipi? Nataka wao watu wa Thika wasikie.
Nilisikia naweza kutembea, nikasikia yani nimepata nguvu. Yes, nimepata nguvu.
When the Lord touched you, what did you feel? I felt that I have gained strength that I can be able to walk.
I felt the urge to walk.
Nikahisi msukumo wa kutembea.
The urge to walk. Yes. Nairobi ni Nyeri ni mbali sana, almost 164 kilometers. Lakini manabii wa Mungu waliomba wakiwa Nairobi, lakini nilipata uponyaji nikiwa Nyeri.
Nairobi and Nyeri is very far, several hundreds of kilometers.
Amen.
But the mightiest prophet of the Lord decreed from Nairobi, and this man got healed and now he can run.
Yes. Amen.
Asante sana, nimeshukuru sana. Thank you. It's wonderful to meet you. Unatembea?
Ninatembea.
Anatembea.
Anatembea, anatembea.
Anatembea. Look at the way he's walking.
Angalia vile ambavyo anatembea.
I see Jesus.
Ninamuona Yesu,
I see the Lord.
ninamuona Bwana.
Look at the way he is walking on this mabonde mabonde nyingi hapa sana.
Angalia vile anavyotembea katika mabonde mabonde haya mengi,
Mabonde mabonde nyingi sana kwa hii kiwanja.
mabonde mabonde nyingi sana kwa hiki kiwanja.
Philip Ogendi, sit down.
Philip Ogendi, keti chini.
Powerful.
Ya nguvu sana.
This baby is called Aviriango.
Adiriango,
This baby stood up recently.
huyu mtoto alisimama tu hivi majuzi.
The legs, pole pole. The legs are less than 3 months old.
Miguu yake ni ya umri ya chini ya miezi 3.
Pole pole, pole pole, bila kukimbia.
Pole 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 bila kukimbia.
Look at the way she's walking.
Angalia vile ambavyo anatembea.
Bwana amemuinua kutoka kwa mchanga.
Bwana amemuinua kutoka kwa mchanga.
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 Hallelujah.
Haleluya.
Aviriango.
Aririango anasherekea, anashangilia damu, damu la Bwana Yesu.
Anasherekea na anashangilia damu. Damu la Bwana Yesu. Na wewe je, oh my daughter, nimekutafuta sana.
Binti wangu, nimekutafuta sana.
Uliamuka ukatembea miezi 2 iliyopita.
You stood up and walked 2 months ago.
And the feet are baby. Miguu zako zilikuwa za mtoto kabisa, hajakanyaga chini hivi, unakanyaga nazo hivi.
I have looked you so much.
Sasa bado unatembea.
Right now you are still able to walk.
Tembea, bado natembea.
I can still walk.
Na jina lako my daughter
Your name, my
Naitwa Ruth Jambi.
Ruth Jambi, tembea na mimi.
Ruth, Ruth Jambi. Walk together with me.
of the cross.
Injili ya msalaba.
He said, "You are the salt of the earth."
Alisema, Ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
If you are born again, you will move with power.
Ikiwa umeokoka, Utaondoka na nguvu.
The way a little spoon of salt
Jinsi ambavyo kijiko kimoja cha chumvi
can change the taste of the meat in the whole pot,
kinaweza kubadilisha ile ladha ya nyama katika chungu kizima,
so shall you also,
hivyo wewe pia,
if you are born again,
ikiwa umeokoka, uende kwa ulimwengu
go to the world with such power, the power of the cross, and change the flavor of life
na nguvu kiasi hicho, nguvu ya msalaba, na ubadilishe ile ladha ya maisha Ya dunia.
on the earth. I am announcing to the nations of the earth,
Natangaza kwa mataifa ya ulimwengu, Tubuni.
repent. I have seen the coming of the Messiah.
Nimeona kukuja kwa Mesia.
The Lord is asking, where is the original church?
Bwana anauliza, Basi kanisa lile la kwanza liko wapi?
Where Peter was an apostle.
Mahali ambapo Petro alikuwa mtume.
Where Paul was an apostle.
Mahali ambapo Paulo alikuwa mtume.
And they were very faithful to Jesus.
Na walikuwa waaminifu sana kwa Yesu.
And they preached the dirty, ragged cross.
Ule msalaba mchafu uliochanika wa kale.
And that cross, it has so much blood painted on it.
Na huo msalaba, Uko na damu nyingi iliyopakwa juu yake.
The old wood.
Ile mbao ya kale, mbao ya zamani.
And they preached Christ Jesus crucified.
Na walihubiri Kristo Yesu Aliyesulubishwa.
They preached Christ Jesus resurrected.
Walihubiri Kristo Yesu Aliyefufuka.
And then when they sat down
Na kisha walipoketi chini
and began to fellowship, they fellowshipped Christ Jesus crucified, resurrected.
na wakaanza kushiriki, walishiriki Kristo Yesu akisulubishwa, Akafufuka.
And when they went to sleep
Na walipokwenda kulala
and fell asleep, they dreamt Christ Jesus
na wamelala, waliota Kristo Yesu amesulubishwa Na kufufuka.
crucified and resurrected. Where is that church?
Liko wapi hilo kanisa?